Na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure.
Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Karibuni kwa kipindi kingine tena, kipindi cha 29 kwenye kitabu cha tatu, ni somo namba 29, ukurasa namba 43, ukurasa namba 43. Somo linasema Kristo na nidhamu katika ndugu. Kristo na nidhamu katika ndugu. Somo hili halijapishana sana na somo lililopita kabla ya mapumziko, na kadri utakavyosikia ni kama yameendana, lakini hapa tutazungumzia jambo lingine, ni tofauti kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Zaidi tutazungumzia nidhamu kwa ndugu. Huyu ndugu hatumaanishi ni yule ndugu katika damu, bali ni ndugu katika Kristo, au muumini mwenzangu pale kanisani, au mshirika mwenzangu hapo kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kidogo tunafahamu pengine washirika wanapata changamoto ya kutofautiana na wenzao kwa maneno pengine machache machache, lakini utatuzi wake kidogo nakuwa changamoto, au wanajua au kwamba hawawezi kupata njia sahihi ya kutatua au kulimaliza tatizo lao, au pengine si washirika tu, pengine ni hata viongozi wa nini wa makanisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa bila kuangalia kwa makanisa yetu kwa wingi wake, kila kanisa lina taratibu zake namna ya kutatua nini changamoto kwa waumini wao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi tutaangalia njia iliyo bora zaidi katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba tutazungumzia zile njia ambazo kanisa fulani wanafuata, wanafanya na kadhalika. Basi tusome mstari wa kukumbuka hapo juu. Basi nimwombe mtu mmoja anaweza kusoma kwa sauti na wote tukasikia.
Mstari wetu wa kukumbuka kwenye kitabu hapa inaonyesha unapatikana Wakorintho wa kwanza 5 mstari wa 7. Basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo hamkutiwa chachu. Amina.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi jisafisheni mkatoa ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo hamkutiwa nini chachu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona tukatoa ile chachu ya kale. Kwenye chachu jamani, ni kitu kinachochachua, si ndio? Kuja kwenye uhalisia, wamama wanafahamu kwenye mapishi ya kutumia nini ile chachu iliyo kwenye nini, kwenye amira, si ndio? Utaona ni chachu kidogo, lakini inaweza kuumua donge zima. Kwa hiyo ikaleta pengine uharibifu. Hii chachu tunayoizungumzia hapa ni ile itakayoleta uharibifu kwenye kundi, na si ya kuumua kwa kuongeza au namna nyingine. Ni ule uharibifu au shida itakayoletwa kutoka na huyu ndugu kwa shida alionayo yeye, kwa maana hatukuitiwa kwa jinsi hiyo. Tumeitwa kwa jinsi gani? Tunaweza tukaangalia Mambo ya Walawi sura ya 19 mstari wa kwanza na mstari huo wa pili. Mambo ya Walawi sura ya 19. Pate mtu mmoja.
Mambo ya Walawi 19 mstari wa kwanza na wa pili, neno lasema, Bwana akanena na Musa akamwambia, nena na mkutano wote wa wana wa Israeli uwaambie, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. Amina.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tunachokiangalia hapa ni kutafuta utakatifu baina yetu sisi wenyewe kwa wenyewe, mshirika na mshirika, muumini na muumini. Hilo ndilo kusudi. Tunapokuwepo katika kusanyiko la kanisa, lazima tuwe na utauwa. Tuhudumiane kwa utaratibu ulio bora zaidi na si vinginevyo, si kuingiza chuki kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana tukiwa hivyo hatukuitwa kwa ajili ya hiyo chachu nyingine, lakini tumeitwa kwa ajili ya kuuendeleza au kuishi utakatifu. Tunaweza kuona kwenye somo letu tunazozungumzia jambo linalohusu ndugu. Ndugu ni mimi na wewe, yule na yule mwingine, wote tukiwa washirika mahali fulani. Tunaweza kutumia mfano wa kanisa hili la hapa FPCT Bomba Mzinga. Tunaweza kuona baina ya washirika wawili, pengine mmoja imetokea kutokuelewana na mwenzie kwa sababu kadha wa kadha. Pengine ndugu mmoja ameleta jambo au amezua jambo ambalo ndugu mwingine hakulisema au hakulitenda. Pengine huyu ndugu amesema kwa hisia zake, au pengine pia alisikia kwa mtu mwingine naye akalivumisha kwa mtu mwingine. Kwa kinachozungumziwa hapa ni nini? Ni nidhamu juu ya jambo hilo. Au mtu amekataa maelekezo au amevuruga utaratibu wa washirika wenzie. Hasa pengine ni huyu ndugu kama mimi au wewe, unaona mwenzangu katika Kristo ameenda tofauti na utaratibu wetu wa mahali hapa. Sasa kama ameenda nje ya utaratibu, je, tumwache tu hivyo hivyo kwa kuwa tu amejiondoa kwenye utaratibu? Pengine anaelewa au pengine haelewi kama yuko nje ya utaratibu, pengine kwa makusudi au kwa kuto kujua. Bwana Yesu asifiwe. Tukumbuke tunazungumzia nini jamani? Nidhamu. Tuangalie kwanza, pengine kwa tafsiri yangu, sijajua tafsiri yako wewe inasemaje kuhusu nidhamu. Nidhamu ni ubora wa kuwa na tabia inayohusisha utii wa sheria au taratibu fulani, au pengine unaweza kusema nidhamu ni adabu njema. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunazungumzia mtu aliyekosa hii adabu njema. Tunaweza kuangalia kwa ufupi tu kupitia utaratibu ambao Yesu aliuanzisha. Lakini kabla ya huo utaratibu, tujue lengo la kumwelekeza huyu ndugu katika nidhamu au awe na tabia njema ni lipi? Ni kusaidia kurekebisha tabia isiyokubalika na sio kuiharibu. Ni kumsaidia huyu ndugu awe na tabia njema na si kumharibu. Tunaweza kuona pia katika Mathayo Mtakatifu sura ya 18 mstari wa 15 hadi 17.
Na ndugu yako akikosa, enenda ukamwonye, wewe na yeye peke yenu. Akikusikia, umempata nduguyo. La kama hasikii, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitike. Mstari wa 17. Na asipowasikiliza wao, liambie kanisa, na asipolisikiliza kanisa pia, na awe kwako kama mtu wa mataifa na mtoza ushuru. Amen.
Amina. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Tunazungumzia mtu anayekosa nidhamu au kwa lugha nyingine mtu anayekosea, ikiwa ni kwa mshirika na mshirika, mshirika na muumini. Hii yote ni sawa tu. Tumekoseana, tunafanyaje? Kama nilivyosema, haijapishana sana na somo lililopita. Aidha, tunaangalia kabisa, kabla ya yote lazima nitambue kwamba hatua ya kwanza ni ipi kwa huyu ndugu ambaye Imetokea changamoto pengine ya kutokuelewana kwa maneno, pengine kupishana mtazamo baina yangu mimi na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyosema, tutazungumzia nidhamu. Sasa kabla si kupishana tu, kwa kuna mambo mengine yaliendelea huko, pengine ambayo hayakuwa nini mazuri, pengine akaleta sifa mbaya. Sasa ninagundua kwamba kuna kitu kinaendelea tokea yale mazungumzo yalipotokea. Nafanyaje? Tuna hatua nne, na hizi hatua zote tumeziona katika hii Mathayo sura ya 18 kuanzia mstari wa 15 hadi wa 17. Nitazitaja hizo hatua alafu tutaangalia moja moja. Hatua ya kwanza inasema mwambie kosa lake yeye peke yake au nyinyi peke yenu mkiwa wawili. Hatua ya pili, kuchukua baadhi ya mashahidi, sehemu zingine nasema wawili ama watatu. Hatua ya tatu, kuliambia kanisa. Nne, kumchukulia kama mtu wa nje, kama Biblia ilivyosema, mtu wa mataifa na mtoza ushuru. Hizi ni hatua ambazo zipo, lakini si kwamba utaanza na zote hizi kwa wakati mmoja. Hapana, tutaenda kwa hatua moja baada ya nyingine, endapo ya kwanza itashindikana. Endapo hatua ya kwanza ikishindikana, hii ya mazungumzo ya watu kuwa peke yao wakiwa wote wawili. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye haya mazungumzo pengine Biblia inasema ukizungumza pengine umempata huyo ndugu, tukaelewana, tukaombana msamaha, basi tukasema yamekwisha. Tunaanza ukurasa mpya, tunaendelea vizuri. Kuna ndugu wengine hii hatua ya kwanza kwao haifanyi kazi, hawakubali, hawataki kusikiliza. Sasa mimi nataka kutengeneza na huyu mwenzangu, inabidi sasa nitafute mtu pale pale kanisani ninayemwamini amekomaa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kuandaa shahidi si kwamba utachukua yeyote tu na kumweleza habari juu ya huyu ndugu mwingine. Hapana, lazima ni mchukue au niwaeleze watu wawili ama watatu kwenda kumweleza huyu ndugu, wakiwa ni watu waliokomaa katika nini? Roho. Bwana Yesu asifiwe. Tukumbuke hii ni hatua ya pili baada ya kwanza kushindikana. Si kwamba hizi zote nne zitafanya kazi kwa wakati mmoja, hapana. Kusudi la mashahidi hawa ni nini? Kwa nini tuwe na mashahidi? Ni kwa sababu haya mambo yathibitike, si ndio? Kwa maana yale mazungumzo ya watu wawili, mwenzangu anaweza kaongea tofauti au kugeuza maneno, lakini wakiwepo wawili ama watatu watasema vile vitu vilivyofanya mazungumzo, na wataona hatua ya kwanza wamefanya, ni kweli waliongea hivi, ni kweli ilikuwa hivi. Kuondoa ule nini msuguano na pengine kushuhudiana uongo. Hatua ya pili ikishindikana, sasa hili jambo limekuwa kubwa, tunatafuta usuluhisho au kulimaliza tatizo, ni kuliambia nini kanisa. Sasa hapa kuna utaratibu, pengine tutasaidizana. Kanisa linaambiwa kwa mfumo upi? Je, nifike tu kanisani kama hapa, pengine katibu anasoma matangazo, niinue mkono niseme kwa uwazi, au naonana na viongozi wa kanisa juu ya jambo hili, kwa maana wanafahamu. Pengine kutakuwa kuna mazungumzo kabla ya kwamba nilizungumza na huyu hatua ya kwanza hivi, hatua ya pili hivi, nilikuwa na fulani na fulani na fulani. Pengine hata wale niliokuwa nao pengine ni viongozi wa hilo kanisa pia kwa nafasi zao mbalimbali. Pengine labda hii tutalitengenezea swali baadaye, kanisa linaambiwa kwa mfumo upi? Na usiri, kwa maana kuongea kwanza na viongozi. Bwana Yesu asifiwe. Si kwa kusimama tu. Na jambo hili jamani, linahitaji hekima, si mwemko. Bwana Yesu asifiwe. Linahitaji hekima ya hali Ya juu sana. Tukumbuke lengo ni kurudisha nidhamu kwa ndugu, si kumharibu. Nikienda kwa mwemko, ndugu atavunjika moyo, atakata tamaa kama tunavyofahamu makanisa ya leo, na kisha ataondoka kanisani, na tutakuwa tujamsaidia, pengine tutakuwa tumemharibu. Bwana Yesu asifiwe. Ingawa pia katika hilo wapo ndugu wengine, hata kama utamueleza mara ngapi, yeye anaona kama vile hujafanya kitu. Ndio huku tutakuja kuona katika hiyo hatua ya nne. Bwana Yesu asifiwe, kwamba tumeshachukua hatua hizi zote tatu za mwanzo, pengine hakuna jambo lolote lililoendelea kwake, hatuoni mabadiliko, hatuoni kukubali kosa, hatuoni kujutia, bali yeye pengine ameshikilia msimamo wake ule ule, kana kwamba uko sahihi. Kila hatua ya nne sasa ni kumwona mtu huyo kama watu wa nini, wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo ni hatua ya mwisho. Lakini katika hiyo hatua ya nne, kama tumemuona hivyo, sisi sasa kumhukumu kwamba sasa huyu ni mkosaji hivi na vile, na hatuoni sababu yoyote ya kumsaidia tena. Pengine katika mtazamo huo wanaweza katokea wapendwa wengine huko nje wanasema kununua kesi, si ndio jamani? Sasa anataka kulimaliza hili naye vile vile kwa kutumia nini? Hekima. Kuna watu wapendwa wana karama kama tulivyosema, si ndio? Pengine si hapa tunaweza kufanya mazungumzo ikawa haileti matokeo mazuri, ila akiondokea mpendwa mwingine kwenda kuzungumza naye atamsikiliza na atamwelewa zaidi, na baadaye ndugu ile nidhamu yake ya mwanzo itafanyaje? Itarudi baada ya kuomba na kutubu. Kuna vitu vingi na kuna mistari mingi juu ya jambo hili. Kulingana na muda wetu hatuwezi kusoma mistari mingi, lakini ipo. Unaweza kuona mtu anayekataa maonyo, hataki kushauriwa, hataki kukemewa, hataki kuelekezwa, hataki kuambia jambo hili unalofanya ni si zuri, unavuruga utaratibu wa kundi, wewe ni moja mbili tatu, ila yeye anajiona yuko sahihi wakati wote. Na pengine wengine wamekuwa hivyo kwa sababu tu ya uchumi walionao, na pengine ndio wanaotegemewa zaidi hapo kanisani kwa michango mbalimbali, na pengine tu kwa kuwa ana ushawishi fulani hapo kanisani. Wengine tunaweza kusema kwamba ameshatengeneza ufalme wake wapi? Hapo kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunapokuja kuambiwa, tunapokea katika mfano au mfumo tofauti. Tuangalie tena sehemu nyingine, Waebrania sura ya 12 na mstari wa 5. Waebrania sura ya 12 mstari wa 5.
Waebrania 12 mstari wa 5 nasema, tena mmeyasahau yale maonyo yasemayo nanyi kama kusema na wana, mwanangu, usiyadharau marudio ya Bwana, wala usizimie moyo ukikemewa naye.
Naam.
Amina.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi kama washirika tutambue tunapoonywa, tunapoelekezwa, tuitikie vizuri, tusilete ule ufahari wetu, umimi au pengine ubinafsi kwamba huyu hawezi kuniambia lolote, kwa maana utakalokataa shauri la huyo ndugu si kana kwamba umemkataa yeye, bali umemkataa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na hii pia ipo kimaandiko. Biblia inatueleza waziwazi kwa nini mtu wa jinsi hiyo si kwamba anamkataa mwanadamu huyo mshirika mwenzie, bali anamkataa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaporudiwa, tunapoonywa, tunapoelekezwa, jamani, tunaelekezwa kwa upendo. Huyu ndugu ananipenda, anataka niwe na tabia njema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa tunapokataa kurudiwa au kuambiwa, tunakuwa tunakosea. Pengine tunaweza kuona hapo katika Mithali sura ya 3 mstari wa 11 na mstari wa 12. Mithali sura ya 3
Mithali 3 mstari
wa 11 na wa 12.
11 na 12. Neno lasema, mwanangu, usidharau kuadhibiwa na Bwana, wala usione ni tabu kurudiwa naye, kwa kuwa Bwana ampendaye humrudi, kama vile baba mwanawe ampendezaye. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaporudiwa si kwamba tumechukiwa, sawa jamani, tunapendwa. Pengine tunakosea kwa maeneo mbalimbali, si ndio jamani? Pengine ni nje ya kanisa, ndani ya kanisa, lakini mtu anapokuja kukuambia kwamba ndugu, lakini pale ulinikwaza, je, anakuwa anakuchukia, anakuwa anakupenda? Anakuwa anakupenda. Kwa hiyo tukubali kurudiwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa katika hii mithali tunaona vile mtu akikataa anakataa nini? Unapo mwanangu usidharau, hii unaweza ukatumia usikatae kuadhibiwa na Bwana, usione ni taabu kurudiwa naye, kwa kuwa Bwana ampendaye humrudi, kama vile baba na mwanawe ampendaye apendezwaye naye. Kwa maana haya mambo yanafanyika kwa utaratibu mzuri, kwa wema na moyo wa kupenda, na si kwa chuki. Hapana. Kwa maana tunajua kwamba tumelenga nini. Lengo ni kurekebisha tabia isiyokubalika. Kwa maana tusipoirekebisha tabia yake itaathiri na mwingine na mwingine na mwingine, na baadaye tutaona ni kawaida. Hasa ile ndio kuchachua donge zima. Lakini tukiwahi kumrekebisha huyu ndugu kwa tabia isiyokubalika, itasaidia wengine kubaki salama. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoonyana kanisani, tunapoelekezana, hatuna lengo kwamba au isitafsiriwe kwamba ndugu anachukiwa. Hapana. Lengo ni kurekebisha nini? Tabia isiyokubalika. Na mtu anayekataa maonyo, huyo ndugu anayekataa, tunaweza kuona katika hiyo Mithali sura ya 15 mstari wa 32 na 33.
32 na 33.
Ndio.
Akataaye maonyo huidharau nafsi yake mwenyewe, bali yeye asikilizaye lawama hujipatia ufahamu. Kumcha Bwana ni maonyo ya hekima, na kabla ya heshima utangulia unyenyekevu. Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa haya mambo yote jamani, yanafanyika kwa wema, si kwa mashindano. Tunaona unyenyekevu unatajwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tufungue ukurasa unaofuata. Huku tuliona upande wa mashahidi na nini, tukaenda mbali kidogo. Katika kanuni ya 4, tukizungumza kanuni ya 4, hii kanuni wengi tumeisikia au pengine imetutokea au bado au tumesikia ikiwatokea wengine, ya ndugu kuonwa kama mtu wa mataifa au kutengwa na kanisa, pengine wengine wanaita nini, kumweka chini ya marudi, si ndio? Eti hii inaeleweka vizuri, kwa maana akae katika utaratibu utakaokubaliwa, yaani asishiriki kwanza, ni kama adhabu fulani, na wengine wanamzuilia huduma zote za kanisa, na baadhi ya makanisa hata salamu huyu ndugu apati, hawezi kusalimiwa, kwamba anaonekana sasa huyu si mwema kabisa. Au mwingine kabla ya hiyo anafukuzwa kabisa. Pengine hizi hatua tatu za mwanzo hazikuzingatiwa, kwa maana tumeshaona baadhi ya makanisa, baadhi tukisema inaeleweka, wana kanuni inayofanana na hii iliyoko katika Tito sura ya 3 mstari wa 10. Tuiangalie Tito 3:10.
Tito 3:10 inasema, mtu aliye mzushi baada ya kumuonya mara ya kwanza na mara ya pili mkatae. Amin.
Bwana Yesu asifiwe. Wengi zaidi wametumia hii. Pengine maonyo sawa, mara ya kwanza, ya pili, ya tatu. Umemuonya katika utaratibu gani? Kuna wakati mtu baadhi ya makanisa anasimama tu kwa kuwa na mamlaka pale kanisani, wewe nimeshakuonya, sababu pengine mchungaji alimuita kanisani akaitikia, akaja akamwonya mara ya kwanza, pengine ndugu hakukaa sawa sawa, mara ya pili vile vile, pengine mara ya tatu anamkataa, pengine ni yeye binafsi hajatoa nafasi kwa ndugu wengine waweze kuzungumza naye. Bwana Yesu asifiwe. Yaani katumia nafasi ya yeye peke yake, sababu tu ana nafasi wapi? Kanisani. Tumeona watu wengi wakifukuzwa makanisani. Ukitafuta sababu ilikuwa inazungumzika huko Ngara nakotokea, kuna kanisa fulani waisha kubaliana utaratibu, wazee wote au wanaume wote kanisani, baada ya miezi miwili wana siku yao moja ya kuwategemeza watumishi wa Mungu. Sasa ikatokea hiyo siku na ikamwangukia muumini mmoja. Hiyo siku inafika, yeye hana chochote na ameambiwa zamu yake sasa apeleke kilo 3 za sukari na hana hela. Akamwambia kiongozi yule wa wababa kwamba hii wiki nimekaa vibaya, ngoja nikipata nitafanya. Yeye anasema kweli hakuwa na chochote. Ikaonekana kwamba amekaidi, amedharau, amekataa, hataki. Taarifa ikafika kwa mchungaji, akaitwa, akaenda, akasema vile vile, mimi sina kitu, natambua na nimeambiwa, lakini sina chochote. Kilichotokea, akasimamishwa. Sasa na kwa kuwa na yeye anafahamu nini kinafuata, ile anaondoka, kwa maana aliwataarifu wajumbe wengine. Alifika kanisani akasema pamoja na kujiondoa, lakini mchungaji akasimama, nimemfukuza kabisa. Kisa kununua nini? Sukari. Bwana Yesu asifiwe. Je, huyu ndugu hapa alisaidiwa? Ha? Pengine ametoa sababu, jamani, hana uchumi umegoma, anatambua kwa maana walishakubaliana katika utaratibu wao, ndio. Kwa hiyo angesikilizwa, au pengine wangeongea na ndugu wengine, kama kuna mtu ana nafasi hiyo basi anunue aweke, yeye atamfanyaje? Atamrudishia. Bado ilikuwa inawezekana, au kuambia ndugu wengine wenye uwezo wa kufanya kwa wakati huo, na si kuchukua maamuzi moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia jamani, haya mambo yapo. Sasa pengine hapa mimi nashindwa kuelewa nani hapa aliyekosa nidhamu, mfukuzaji au mfukuzwaji? Mfukuzaji. Haya mambo yapo jamani, si kwamba ni hadithi, yapo, yanatokea kanisani, sio nje ya kanisa. Tutaweza kuona tena hapa mwisho mwisho kufuata nyayo za Kristo leo. Tumeruka kidogo hapo katikati.
Sema mpendwa msomaji, Yesu anatarajia nini kutoka kwako? Yesu anajua watu wavivu hawataendelea kupita katika njia hii, lakini utafanya nini wakati kufuata nyayo za Yesu ni vigumu? Yesu anatarajia ukubali nyayo zake au kanuni yake kwa sababu zifuatazo. Moja, ili kwamba mkosaji aweze kutambua kuwa amekosea na aweze kutubu. Mbili, ili kwamba kanisa libaki safi. Tatu, ili kwamba washirika wengine katika kanisa wawe na hofu na watambue dhambi ni jambo baya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jamani, pengine tusaidiane sisi kwa sisi, pengine hata kama hawa washauri pengine wanaweza kawa hawajashauri vizuri, kama wamekwenda ndugu wawili watatu, baada ya kiongozi fulani kusikia na kuambiwa, basi tutume tena wengine, tusiishie tu kwamba fulani na fulani walikwenda, kama kawakataa hao basi tuongeze bidii, si ndio jamani? Katika hao wengine yawezekana wakaeleweka kwa huyo ndugu na ikasaidia. Na katika pia hao kutuma mashahidi, kuna mambo mengine yanaweza kaibuka. Wanaokwenda pengine hawana ukaribu na yule ndugu, pengine walishawahi kukosana huko zamani, si ndio? Sasa angalia anayekuja kusikiliza jambo langu, pengine na mimi naye siko naye vizuri, ingawa mwanzoni hatuwezi kujua mahusiano yao huko nyuma yalikuwa. Washahidi wawili watatu kwenda na ikashindikana, basi tutume tena wengine na tusiachie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu ni zuri, linahusu nidhamu. Tuwe makini wapendwa, viongozi wetu wa makanisa, na pengine tuwafundishe washirika wetu namna ya kutatua changamoto hizi ndogo ndogo. Pengine hatujakoseana, pengine mtu amekiuka tu utaratibu, kama huyo aliyefukuzwa hakuwa na shida na yeyote. Yeye pengine utaratibu uliopangwa hakuweza kukamilisha kama ilivyotakiwa kwa wakati. Hakuwa na shida na muumini, lakini ilionekana hana nidhamu, amekataa kutii, kutekeleza, kwa maana alishurutishwa pale pale hata kama hana uwezo wa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa naamini tuanze kuwafundisha, najua mtafundisha vizuri. Pengine inapotokea changamoto kama hii, kwani huyu mzee angekosa sukari siku hiyo angekufa? Pengine angeweza kukopa hata dukani kidogo, au kuongea na mshirika mwingine, bana, mimi hali iko hivi, pengine niazime, hawa ndugu wakija kufanya basi mimi nitakurudishia. Mbona wote tunazima kwenye maduka au kumwazima ndugu? Tafsiri nyingine tunasema tunakopa, au hatukopi wapendwa? Au kuazima. Lakini tunaona kwa kuwa tuliweka utaratibu ni hivi ni hivi. Bwana Yesu asifiwe. Basi labda kuna moja au kutushirikisha ushauri, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ningeomba nisaidiwe hapo kwenye upande wa kutenga, kumtenga mshirika anapokuwa amekosea. Yawezekana kwa huyu aliyemfukuza mshirika wake naye alisimama labda kwenye andiko, maana huko nje tunasimama na andiko hili, yaani kwa Biblia mtu atafuta andiko moja anasimama nalo, labda alitembea na ile andiko tuliolifunga duniani na mbinguni, tuliofungua na mbinguni, alitembea nalo.
Moja limefungwa
Lakini sasa mimi na marafiki zangu wengi sana ni wachungaji. Kuna mchungaji mmoja pale Mwanza, rafiki yangu, ndio kwenda kumtembelea kanisani kwake, nikakuta amemtenga mzee wa kanisa. Yule mzee wa kanisa alichukua binti mle kanisani bila kufata nini?
Taratibu
Utaratibu. Kwa hiyo wakamtoa kwenye uzee wa kanisa, kama ambavyo unaona hapa kanisani, bahati nzuri pamekaa vizuri kwamba viongozi wanakaa hapo. Kwa hiyo akatengwa asikae tena wapi?
hapa mbele
Madhabahuni. Akaa anatakiwa akae kiti cha wapi? Cha nyuma kabisa, cha mwisho.
cha nyuma.
Sawa? Siku hiyo nimeenda kuabudu pale, lakini muda wa sadaka kapeleka. Kwa hiyo baada ya ibada nikamuuliza mchungaji, Huyu umemtenga, si ndio? Lakini sadaka yake mbona naipokea? Hilo ni swali la kwanza, utanisaidia. Swali la pili, nani ishu nyingine kwa mchungaji tena mwingine rafiki yangu. Sasa sijui kwa sababu yeye ni Mkuria, yuko huko Sirori Simba huko Kuriani Nyamongo. Yeye nikaenda kanisani kwake. Yule bwana ameweka utaratibu kanisani kwake. Mshiriki akikosea, akienda kinyume na utaratibu wa pale madhabahuni kwake, anamuita mbele ya washiriki wote, alafu machaguo ni mawili, achague moja, akufukuze kanisani kwake au akuchape viboko mbele ya washiriki. Kwa hiyo unachagua moja.
Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyotangulia kusema, haya mambo yapo wapendwa. Pengine je, ndio utaratibu tuliopewa tuutumie? Tunaona makanisa mengi yanaongozwa kwa matakwa ya viongozi waliopo. Hayo ni matakwa ya mchungaji, kaamua, kaweka utaratibu wake yeye. Na hii pia ni shida, mchungaji anapopewa dhamana ya kusimamia kanisa, sasa anakuwa ni mmiliki. Kwamba ukienda kinyume sasa anaamua vyovyote itakavyo kuwa na inakuwa. Nakwambia ondoka kwenye kanisa langu. Sasa jamani, kufikia hatua ya kuchapana viboko. Ha? Na hivyo kama ndugu alivyosema, mimi naamini huo ni utaratibu wa mtu binafsi. Si kwamba ni maagizo ya kuyafuata, hapana. Kwa hiyo hayo ni maagizo ya mtu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Basi muda wangu umekwisha. Kama yako maswali, kuna kipindi kingine mwisho. Basi kuna maombi katika ukurasa namba 48 hapo chini. Mtanifuatisha tu nitakapokuwa nasoma maombi. E Mungu wangu, ninakushukuru kwa kunipatia utakatifu wako ili niishi miongoni mwa watu wako. Ninakushukuru kwa sababu siishi tena katika dhambi na Baba, wakati uovu ukitaka kuingia kanisani mwako. Asante kwa kunitumia kuuondoa, nikitumia kanuni ya Yesu kwa unyenyekevu na upendo mwingi. Sina uwezo wa kufanya hilo kwa akili yangu, bali uliahidi kunisaidia. Nitajitahidi kadri niwezavyo, nisaidie kutumia kanuni ya Yesu. Ninashukuru. Amina.